Na kwa nini unasema
Na huyo msichana nikakosana naye kwa sababu alikuwa anamtaka Punisher chini ya maji. Hapo nikakasirika sasa. Yeah. Ni hivyo.
Na kionjo unamaanisha ni aliingiza kuingiza yote au unafanya unamaanisha nini alileta aliingiza kidogo?
Hapana, mimi silienda Kenya alafu Punisher akanilipia Jumeirah, alafu akanilipia English Point. Sasa alikuwa halali hapo. The last day ndo nisafiri niende Malindi.
Ndiyo.
Alilala hapo.
Kuma mamake walai.
Brothers and sister. Yeah.
Mkapeana.
No, ilikuwa nini? Kionjo kionjo ile. Hapo ni dinya ile zipa. Tumuulize. Haizi kudanganya rafiki yako.
Mimi sasa nimuulize mwanaume mwenzangu eti ulidinya huyu? Mimi nakuuliza wewe kwa sababu wewe ndio nimekusikia ukiongea kwa recording.
Niko juu juu. But sasa narudi tena Kenya.
Kwa hiyo ina maana wewe na Miss T mnachopigania labda ni mmechangia bwana au?
Yeye Miss T hataki kuachika. Jamani, ukiacha una move on, unaachia wengine pia sisi tu enjoy. Ai.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwangu itakuwa ni ngumu. Hapa kwangu kwanza ni chai, ushauri na vitu vingine. Stori za mambo ambayo yamepita ambayo yako ndani ya serikali usiniletee hapa. Na ndio maana juzi ilipokuja story ya Bruce ule wa Mombasa yule, kuna kiongozi wa serikali wa Mombasa huko huko alinitafuta akaniletea chai nikaipitia. Kumbe ule kiongozi yule jamaa anapigana vita na jamaa mwenzake ambaye pia yuko serikalini. Kumbe Bruce anatumika kama, sijui nitasemaje, anatumika kama mapigano, unaona? So wakatafuta platform zote hawaoni, wakaniletea mimi hapa. Nikaja nikaanza kuruka nayo, lakini kidogo kidogo nikaona kuna kitu hakiko sawa hapa katika hii story, kuna mambo yanaendelea. Nikapiga simu mahali, nilipopigwa simu ndo nikapewa ukweli wa mambo yote, nikabaki mdomo wazi. So saa zingine story zingine mpelekage huko mbele kwa mbele yani. So nifike Nairobi kesho kutwa nipokelewe na Karandinga. Unataka nifike Nairobi kesho kutwa Subaru ndo nipokee airport? Hamuna huruma. Yo, imagine nimefika airport. Nimefika airport na makende yangu ghafla binvu, unaambiwa uko chini ya ulinzi. Na mimi ulinzi gani tena? What is going on? Weka makende pale, mama kasongo, mama yangu Kidogo kidogo Subaru ndo hiyo inanisomba juu juu, makwapa hewani namna hii hapa. Natakia nini hayo? Hizo shida nataka za nini? Hizo shida za Subaru si Subaru kunipakia pakia, nataka za nini? Tupigane vita ziishie hapa. Mje mkasikie nimeng'olewa macho, makende sina. Ya nini? Nesie siku hizo wanakugongesha kwa ukuta tu. Unagongeshwa kwa ukuta, hata maji ya kunywa hauombi. Unajua mi before huu msemo kugongesha kwa ukuta nilikuwa najua ni kawaida. Kumbe kugongesha kwa ukuta ni mbona mkuwe kuniambia? Unajua kuna misemo mingine nashindwa kuelewa. Guys, Tapuru na wasubiri tufike 100K. Mimi sijaanza story bado hazijaanza. Siwezi kutoa story nikiwa kama mgonjwa. Ni ukweli siko sawa, but hapana sikuagi hivi. So lazima nichangamke. Lazima niwe kwenye mood. The way hamtap tap, the way hamshare live, ndivyo na mimi ninavyoongelesha namna hii hapa. Chai ipo ya kumwaga. Andaeni sasa.
Tapuru sasa. Sasa tunaanzia wapi hapa? Huyu ni Sherin Gabriela huyu. Ngoja tuandike kalamu. Sasa Sheryl, una ameniumiza sana. Najua watu wengi hawajui ni kitu gani kinaendelea. Tapuru guys. Nimekasirika sana. Sijui kwa nini nataka kuanzia kwa hii chai iliyopo hapa. Itanitoa kwenye mood. Mambo ni mengi guys. Wakati mmelala, mambo mengi yamefanyika kwa hii platform. This is too much. Ngoja niingie kwa Yasingemtokea Sheryl. Sheryl sijui kwa nini imemtokea. Alafu naye pia anasema eti anamsamehe, anamsamehe Zuhu. Unamsamehe kama nani? Unamsamehe ili iweje? Unamsamehe mtu ambaye amekuvua nguo? Usiniambie it is normal. It is not normal. Ama ni mimi ndio hufili wanawake namna wanavyopitia magumu sometimes. I don't know. Hata wajionee huruma. Habari zenu, habari zenu, habari zenu, abujubuju, my darling sweetheart. Habari zenu, habari za tangu jana, habari za tangu juzi. Mnaendeleaje, inakuwaje? Na mimi ninasema tunaendelea kung'ang'ana kama kawaida. Akaunti zifungwe, zinyimwe visibility na vitu vingine. We are here to stay. We nani umeniandikia salamu, unaniandikia tena salamu tena, nitakublock. Sipendi mambo kama hayo. So niache kuna nini? Salamu ni moja. We umesema salamu alaikum, nimeshaitikia, sitaki kumuona mtu akinisalimia tena. Inatosha. Salamu ni moja, ukishasema salamu alaikum inatosha. Sasa hautorudia mara kwa mara, unanitoa kwenye mood. Alide, ça va bien mon chéri. Chéri nangai. Sawa, wengine please, inatosha. Inatosha, samahani sana. Yes, sina ubaya lakini inatosha. Salamu ni moja. Ukishasema salamu alaikum nikaitikia, hata yule ambaye aliyopo chini ambaye hajasema tayari nakuwa nimeshaitikia kiujumla. Mwache kunitoa kwenye mudi. Nishaweza kupandisha mudi, wewe unanishusha tena. Ndio maana sipendi kuangalia komenti zenu. Ngoja niangalie huku, sababu nikiangalia huku lazima mtanitoa kwenye chai. Nianzie wapi? Hii habari ni nzito. Nafikiri nianzie kwa huyu. Habari zenu, habari zenu, habari zenu. Natumai mko salama salama salmini kabisa. Kwa majina naitwa General Otis Baba Lao. Mtanisamee sana, sitaki kuangalia komenti zenu, kwa hiyo sitoangalia namna hii, naangalia huku kwingine, yani sitaki shida na nyinyi, mtanitoa kwenye mudi. Kwa majina naitwa General Otis Baba Lao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, sukari ya warembo, Mr. Mutiso, Mr. Omwami, Mr. Kamau, Mr. Onsare. Yote ni majina yangu. Ongeza Mr. Jamaa.
aka Mahiare, yote ni majina yangu. Makofi kwangu tafadhali. Bila kusahau Mr. Omwami Wafula, niko hapa ndani ya nyumba. Jipigie makofi kama upo ndani ya nyumba pia. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Mungu ametuumba na akatupa riziki. Kama Mungu amekubariki na amekupa afya njema, mwambie Mungu asante, kwa sababu naamini leo mmeshinda busy, hakuna hata mmoja, asilimia mko hapa haujamwambia Mungu asante kutwa nzima. So hakikisha katika hii live unamwambia Mungu asante. Kama kuna matatizo mbalimbali unaamini kwamba Mungu amekuepusha mpaka hapo ulipo, usisite kumwambia Mungu asante. Mpigie kwanza hata makofi. Dunia ina siri nyingi, dunia ina mambo mengi, watu wamekukosea, lakini Mungu amekutoa ulipokuwa na hapo ulipo unamshukuru yeye peke yake. Makofi kwake tafadhali. Jana usiku majirani, kulikuwa kuna habari za kusikitisha, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Pale ambapo baada ya game ya Joffrey mambo yalikuwa mengi kama kawaida. Naomba nianzie pale ambapo hamkuwepo. Majirani, jana usiku ajitokeza mwanaume asiyejulikana, na mwanaume huyo ni mwanaume mwenye level 30, anaishi nchini Kenya, mji wa Nairobi. Ajitokeza na kudai kwamba alikuwa ex wa mpenzi wa huyo aitwaye Sheryl Gabriela. Majirani, mwanaume huyo ajitokeza paruanja mbele ya watu na kuonyeshana uchi wa Sheryl. Mwanaume huyo afungua kamera. Kwa taarifa za ndani inasemekana kwamba alikuwa ni ex wake na walishaachana, na aliyemwacha Sheryl ndo alimwacha huyo ex. Ex akobita akadai kwamba anakuja kufungua kamera labda tumuone, tujue yeye ni nani na anafanya nini na anataka kitu gani. Majirani, kilichofanyika pale, mambo yalikuwa ni atasa atasa atasa. Ndipo alipofungua kamera na kutuonyesha dada yetu akiwa uchi. Lakini kinachonisumbua sasa hivi hapa, na baada ya kumwanika nilikasirika sana, kama mnavyojua, kipenzi cha warembo, mtetezi wa watu. Nikasema mwanaume hana tofauti na nani? Na Samiri ambaye ananika uchi wa mwanamke hadharani. How come? Sheryl ni mtu ambaye ana brand, ni mtu ambaye ana vitu mbalimbali. Msichana bado ni mdogo, ni mama na mtoto wake pale. How come huyu mwanaume yuko Nairobi anapata audacity ya kuja kumwanika kwa platform? Uzuri hakuwa na nyonga, alikuwa amevaa bikini imeingia ndani kwa ndani na kitu kidogo tu kwa, lakini alikuwa ni kama anajipaka mafuta. But kinachonishangaza leo majirani, kinachoniuma, eti Sheryl anamsamehe. Ndio maana hisi hapa kuna mambo mengi labda huyu jamaa nayo. Mimi Sheryl nimekushauri, inatakiwa uende police station. Huyu mtu yuko Kenya na ni mtu ambao unamjua, nenda kwa DCI. Huyu jamaa kamatwe makende, apigwe pingu, simu zake zichukuliwe, hizi video zitolewe. Ina maana kuna vitu vingi. How come mtu anakuja tu amekuanika kwa mtandao na wewe unajitokeza from nowhere, eti hauna nani bad, si bad energy, kizungu ambacho hakipo, bad energy where? Sasa na sisi ambao tumerekodi itakuwaje? Labda kuna mabloga wengine ambao wamerekodi hiyo kitu, itakuwaje? Itarudisha image yako the same? Je, ukipelekwa Telegram itakuwa the same? Je, huyu au labda huyu mwanaume ana vitu vingi zaidi vya kwako. So ndio maana kuahidi na kuambiaje, fanya haraka kama inawezekana, nenda police station.
Haya mambo ya kuingia live muda si mrefu hapo, jamaa anakuja naomba samahani na wewe unasema umemsamehe. Mimi kwangu bado sijaridhika, sijapenda. Sijapenda. Hiyo inanyonyesha udhaifu na inanyonyesha kwamba huu jamaa ana video chafu. Kwa sababu light ungelikuwa umeumizwa na hili jambo. Trust me. Trust me, huu jamaa kama kweli unaheshimu brandi zako na kila kitu yani, ungeshaenda polisi na angeshakamatwa. Ni mtu ulikuwa naye kimapenzi, haruhusiwi popote pale kuchukua video zako za uchi na kuanikia watu. Amekuanika zaidi kwenye watu zaidi ya 1000 jana tukiwa wote hapo chini ya maji. Leo anakuja tu from nowhere baada ya kugundua kwamba amefanya upumbavu, anakuja kukuomba samahani mbele za watu hapo, watu 200, na wewe tu umekaa chini eti nimekusamehe. Kweli Cheryl? So it means huyu jamaa ana uchi, ana vitu vingi. Ana vitu vingi vya nani vya huyu Cheryl. Wanawake mtadhalika, unajua kuna kudhalilika, labda kuna ile watu tunapigana vita hapa, wengine tunatusiana, lakini hakuna siku hata moja mtu ataleta uchi wa mwanamke au bandiki hapa bwana. Ngoja nipigie huyu. Mimi nimekasirika. Nimekasirika. Ni kama amemblackmail. Amemblackmail, hataki azungumze, hataki kwenda kupeleka. Ina maana kuna vitu vingi. Na uzuri huyo jamaa hayuko majuu. Huyo jamaa yuko zake Nairobi. Peleka huyo mtu Shakahola. Ni sawa sana huyo Samiri akitoka tu mwa hiyo Amerika, akiingia Kenya, Nancy anaruhusiwa kwenda kumshtaki. Samiri ana huu mwezi wa 12 atakuwa Kenya. Mwamuinue makende juu juu ndani. Mabaya ya mtu hayasauliki. Wema wa mtu hausauliki na mabaya ya mtu hayapotei. Huyo hapokee simu, ni kama wananisikiliza. We anabeta, pokea simu. Pokea simu. Pokea. Ni kama wako hapa. Mnamsamehe vipi mtu anakuja kuanika jana usiku? Anamwanika Cheryl akiwa uchi. Mnamsamehe hao? So ina maana hapa kuna more videos. Kuna video nyingi. Au labda huyu jamaa ame blackmail akamwambia ukisubutu kitaumana hapa. Kama hutaki yaishe tu yaishe, yaishe juu juu. Huyu simu inaita tu apokei. Labda yuko hapa. Yuko hapa hata ananitazama na jicho la kumanina. Au hana mmeshirikiana kumwambia huyu mtu mumsamee. Mimi nimeona video nimetetemeka, nimestuka. Na hizi video mara nyingi zinatolewa kwenye hii page ya Jennifer. Hapo kwa Jennifer ndo kuna kwa release ya mapicha ya uchi ya watu. MC Chris akibinuka ilikuwa kwa Jennifer. Nancy si Nancy nani akibinuka ilikuwa kwa Jennifer. Sherry Gabriela jana akirukaruka ilikuwa kwa Jennifer. Sijui nani nani ule nani ilikuwa kwa Jennifer. Haina huruma. Dunia ina huruma wapi? Hana apokei.
Yuko hapa ananisikiliza. Ina maana hana comment. Sherin Gabriela, tunachotaka sasa hivi, nenda kafungue mashtaka dhidi ya huyu jamaa ambaye amekuanika. Mambo ya kuja hapa mtandaoni na kuomba samahani hapa hatutokubali. Hatutokubali. Hii video haijakaa poa. Unajua ni kiasi gani na uwezo wa kukuharibia? Unajua ni kiasi gani hii video wewe wa 44? Enganga, toka hapa. Ka comment 44 huko. Hapa huwa wa comment hivyo Enganga. Onganga. 44 pelekea huko. 44 where? Tumeelewana? Guys, huyo jamaa alikuja jana. Wewe niwape story sasa. Mnajua Joffrey alivyomaliza game yake kucheza jana, kulikuwa kuna vitu vingi, alicharaza watu wengi sana. Na niliwaambia atawacharaza mpaka kiumane. Joffrey kama kawaida, si mchezo unaanza. Baada ya game yake kuisha, alivyomaliza tu akashusha live haraka haraka ili coins zake alizopata zisipotee. Akaanza kucharaza magifta ambao hawakumletea Lion na wale ambao wamemletea Lion. Mtakoma. Huyo ndio Joffrey. Joffrey hana tofauti na Mali Safi, ni wale wale. Vita ikaanza. Sandra akanipigia mimi simu. Sandra ambaye alionekana yeye ni nyoka, hafai, it is ni fake friend wa nani? Wa nani? Wa Joffrey, which is very wrong. Mimi Sandra alinipigia simu, Bosskhan, please njoo support Joffrey. Sandra sio nyoka, angelikuwa nyoka asingenitafuta mimi kuja hapo. Lakini kwa matusi mlomtukana, Steve Nice akaenda akarecharge, akamtumia Lion mbili. Unajua hizo Lion mbili Steve Nice alimtumia nani Sandra baada ya matusi ambayo mlikuwa mnamtukana. Haijaishia hapo, machungu yakaanza. Sherin Gabriela kama mnavyojua ni rafiki ya ule demu mwingine anaitwa nani, ule mkalenji yule pale. Yeye alienda kugifti pale. So kumbe Joffrey ana simu mbili, anarekodi huku anarekodi huku. Ameanza matusi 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 kila mahali matusi. Vita zikaanza mdogo mdogo. Sasa Joffrey akatoka kwa platform akaja kwa Jennifer pale. Alivyokuja kwa Jennifer akaanza matusi kutukanana tukana tukanana. Ule jamaa akapata opportunity ya kugundua kwamba hata Sherin Gabriela anatukanwa na nani? Na Joffrey. Huyu ex wa Sherin walishaachana kitambo sana. Na inasemekana kwamba Sheryl mwenyewe ndio alimwacha huyo jamaa. Na sio jamaa alikuwa ananuka ondoo ya mbuzi kwa makwapa. Sheryl akaona hatawezana. Ni jamaa kwa level 30 yuko hapa. Na ni Ejigo by the way. Na wewe Sheryl, na wewe kidogo utatueleza. Una date vipi Ejigo namna hiyo hapa? Akikufia kifuani, unajua damu yako inachemka. Unajua mtu kama huyo akikoa kidogo kuisha habari, unapata kesi ya mauaji. Vitu vingine tumia common sense ya kuangalia mbali. Kuna watu wengine wanafia kifuani huku mmekumbatiana namna hii hapa, mtu ana kalas, kuisha habari. Wewe hujaenda Kamiti, unaenda Kamiti moja kwa moja. So vitu vingine angalia age go age coming katikati hapo, age went unakusanya katikati. Usichukue age go zaidi na zaidi, utakufa mapema. Kidogo kidogo huyo jamaa akapanda. Jennifer akasema kwamba hapana, hiyo account hiyo mtu namjua huyo, hiyo account hata huyu Sheryl Gabriela ndio anaitumia. Watu wakasema hapana, haiwezekani, sio Sheryl. Bas Steve Nice akasema kwamba mimi ni mpenzi wake wa huyo Sheryl na Sheryl hajawahi kunificha kitu chochote, hiyo account siyo yeye. Nikagundua hapa kuna mambo, kuna mchezo ueleweki kama kawaida. Nikashusha simu yangu namna hii, nikaanza kurekodi. Lazima nitafute chai. You never know ni wapi watakapojikwa. Mimi nikiingia live yoyote huwa naanza kurekodi kabla hata sijaanza kuzungumza. Lolote linaweza likatokea. Na mimi napenda kuchokoza chokoza hapa na hapa na wachokoza na wachokoza ili wafunguke. So Ule jamaa akaa amepanda pale kwa Jennifer. Alivyopanda haongei. Cheryl pia akatulia. Nikasema maio tis, hapa kuna kitu. Ule jamaa aka comment, munialau nizungumze au nirushe 5 lions. Nikasema nini inaendelea? 5 lions tena zinatoka wapi? Ni mchezo gani unaendelea hapa? Kuna siasa gani? Nikasema hapa sibanduki, hapa kuna chai. Steve Nice akaenda kikombe na mpenzi wake ambao ni Sherry Gabriela wakaingia kikombe. Nikasema hapa kuna mtu anasengenya, wapenzi wawili wanaingia kikombe. Huu jamaa atakuwa na something, atakuwa na kitu huyu, sio bure, lazima tumzingatie. Nikatuliza makende chini kwenye friji pale, nikisema hapa kuna kitu. Nikisubiri subiri, wakatoka chai, wakarudi. Walivyorudi ule jamaa akadropiwa. Nikasema ah! Kwenye comment nikaanza kuchachisha. Nikasema haiwezekani, pandisheni huyo mtu tujue ni nani. Yawezekani malaika Israeli anakuja kuchukua roho ya Samiri bwanake anabenta. Pandisheni tujue, sina chocha chai ije. Jennifer naye ule jamaa naye ni nani? Akaandika napeana lioni 5, mnipandishe juu, nataka nifungue kamera nionekane mimi sio Cheryl. Kumbe walivyoenda chai Steve Nice na mpenzi wake waliambizana wamdrop huyo jamaa. Ina maana Cheryl aliambia mpenzi wake ambao ni Steve Nice, drop huyu jamaa, huyu ni yule ex wangu huyo, sitaki kumuona hapa. Kitendo ambacho walitakiwa kukifanya ni kublock. Wao walimdrop. Jennifer naye alivyosikia lioni 5, kinembe ikapiga firimbi. Nilisikia tu kinembe ikifanya namna hiyo. Kama mnavyojua, pesa ni sabuni ya roho. Ushasikia lioni 5, saa ngapi usimpandishe mtu ambaye ameshushwa? Hebu ninywe maji, kunywa maji kidogo. Mambo ni mengi. Lioni 5 hizo sio mchezo. Je, ukumbuke Steve Nice ndo anaongoza hiyo live. Jennifer aliposoma 5 Lions akasema haiwezekani, akampandisha haraka haraka. Alivyompandisha jamaa akafungua mic. Akasalimia Steve Nice. Habari bro, nimekuja tuzungumze kama wanaume. Unajua Steve akamwambia sitaki tukoseane heshima. Kama ni kuzungumza tuzungumze kama kawaida. Kuna mtu nitamblock. Morini, hemu kajifunze kuvaa. Umevaa koti kama munani. Amu acha kurudia rudia nani, unatafuta attention hapa. Nenda kauze nyama tafadhali. Umevaa koti ya wauza nyama. Unavaaje white kwenye profile picha kama we sio muuza nyama, unajifanya daktari? Tafadhali punguza. Ukiandika comment ni mara moja, sio una copy na paste, copy na paste. Tumechoka. Thank you, very important. I'm sorry for that. Unajua sina ubaya hata wewe, lakini unanichokoza, una post paste paste, unaniumiza macho. Kidogo kidogo majirani, ule jamaa akafungua kamera yake. Tukajua sasa kwa sababu ni anonymous, hajulikani, labda anataka kuonyeshana sura yake. Kwa sababu alikuwa Jennifer anamuaccuse kwamba huyo ni account ya Cheryl pia anaitumia. So it means all along Jennifer ulikuwa unajua kila kitu, kwa sababu ulimwambia Steve Nice kwamba hiyo account hata Cheryl Gabriel ana uwezo wa kuingia. Majirani abujubuju hamkuwepo, lakini jicho lenu la kumanina lilikuwepo pale. Ngoja jamaa afungue kamera. Si nikamwona Cheryl Gabriela ni video ako uchi, ako za namna hii. Nikapiga makelele, jamani! Mungu uko wapi? Mungu shuka. Mungu shuka tuokoe. Mungu kinembe sha. Niliita Mungu. Kidogo kidogo akaanguka. Steve Nice akapanisha mashetani. Jamani, itakuwaje jamani? Nikasema hapana Steve Nice. Usipanic.
Usipaniki, mimi nilikuwa na rekodi hiyo kitu yote, usipaniki chochote, najua mtaratara namna ulivyoenda. Hapo Steve Nice sasa anaanza kumpiga vita nani? Kumpiga nani? Jennifer. Na kumwambia Jennifer, shetani bahati bukuku wewe na sauti yako nzito kama Okari. Jennifer naye akaanza kulia. Akaanza kulia. Tukamwambia na wewe umezidi Jennifer. Lion 5 ndo zimekutoa roho. Kama Steve Nice amemshusha huyu jamaa. Huyu jamaa akaja akacomment hapo chini. Akasema Lion 5 anakumpandishe, ukampandisha. Si ni tamaa umeleta? Na kuambia mambo yalikuwa ni mengi hapo. Kidogo kidogo nikapanda, inabidi nitetee sasa Jennifer. Nikaambia guys, mimi nimerekodi kila kitu, hiyo video nimeiona. Ni ukweli alikuwa amevaa string. Zinaitwa string. Ni ile chupi ambayo utavaa mstari utaingia ndani ya kipochi manyoya, ndani katikati kipo. Unaelewa? Hiyo hiyo katakundu, lakini ilikuwa imeingia ndani kwa ndani, vitu vimejigawa. Mimi si nimezoom, nimeangalia kila kitu. Haya. But ni video ambayo hairuhusiwi kwenda nje. Kwa sababu hata muhusika mwenyewe Sherin hawezi kuposti popote kwa the way ilivyo. Alimtumia ambaye alikuwa mpenzi wake wa zamani. Labda ajienjoy naye, alikuwa safari, labda alikuwa wapi, ajienjoy na hiyo video. Jamaa ameanika. Kidogo kidogo leo ndo nimekuja kukagua vizuri kati ya kurekodi kwangu hiyo video. Hiyo video lipo, kuna video zingine zaidi ya 3 nimeona. Unajua sikuna, mnajua namna ukiweka video kama ni iPhone au simu inakuonyesha video za chini chini hapa ambazo zipo. Za chini chini zingine ambazo hazijakuwa hajaplayisha. Nikagundua kuna video zingine za malove, za mapenzi. Roho iliniuma sana, nikajisikia vibaya. Mimi nikashauri, nikaongea na client wangu mmoja hivi, nikamwambia na Benta, sijapendezwa na hichi kitendo. Huyu Sherin bado ni msichana mdogo. Kitendo ambacho amefanyiwa hapa sio kizuri. Mimi nakuomba, huyo ni rafiki yako. Na Sherin hanaga ubana mtu. Uzuri video si kwamba alikuwa anajiingiza vidole kwa kipoche manyoya, si kwamba alikuwa ananyongesha, hapana. It is very normal, lakini sio normal. Ni hivi ninavyoongea na nyinyi, ule jamaa amedeactivate account. Nimeenda kuitafuta sasa hivi, amedeactivate account sasa hivi, yani baada ya kutoa kuomba samahani. Tukashauriana vizuri, huyu mtu mumpeleke polisi, mkamripoti. Akisharipotiwa, hii ni defamation. Kwanza anaonyesha uchi wa mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mapenzi, anamharibia brand, anamharibia vitu vingi sana. Mkamripoti sawa sawa. Na Anabenta, by the way, Anabenta ni rafiki mzuri kwa huyo Sherin. Akasisitiza kila kitu yani. Akasema kila kitu kitakuwa sawa, lakini majirani, hata ingelikuwa ni nyinyi. Kinacho abu, thank you. Na Steve Nice amepanda hapo. Anabenta ako comment section. Jamaa ambaye amemwanika Sherin na uchi wake amepanda hapo juu, eti anaomba samahani. Anaomba samahani, atarudisha damage ambayo tayari iko out. Na Sherin Gabriel anamkomentia, I'm so sorry, nimekusamee. Eti nimekusamee baada ya kuanikwa. Unamsamee mwanaume ambaye leo atanika mwanamke mwingine. Ulitakiwa umpe fundisho. Ndo hapo nilipogundua hapa kuna mambo mengi yanaendelea. Yawezekana huyu jamaa na video nyingi. Mimi lengo langu na ushauri wangu, Huyu jamaa akamatwe, simu zake zikamatwe, wadelete zile video za uchi. That's it. Ili asije kamblackmail tena leo na kesho kutwa. Lakini kama umemsamehe na unajua na picha zako za uchi, ipo siku atarudia tu. Uzuri huyo jamaa yuko ndani ya Kenya. Wewe unasema nazumiwa, sio dhambi. Kuzumia ni kawaida. Kuna kitu hakiko sawa hapa. Na ukweli kwenye ile video chini ukiangalia kuna video vingine vingine vimatiti viko hivi. Nimeona vimatiti namna hii hapa vimesimama. Sio vibaya, vimekaa vizuri. Sheri ni mwanamke mrembo. Au kademu ni karembo sana. Steve ameangukia. Lakini Sheri, ni popote ulipo, nimekasirika. Huwezi ukamsamea huyo jamaa, amekuaibisha namna hiyo hapo. Amekuaibisha. Wembe ni ule ule, alainu bilaini wal untha bil untha. Kama aliamua kutumia kukudhalilisha na sehemu zako za siri, sheria ishike mkondo wake. Hapa watu wanapigana vita, wanakoseana heshima, lakini hawezi kuja kumwani. Yani nifungue kamera hapa niweze kuonyesha na uchi wa mwanamke hapa kwa kamera. No way. Anyway, akili ni nywele, kila mtu ana zake. Si tuseme hivyo. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Ipo siku utakumbuka hii siku ambayo nakwambia hapa. Najua unanisikiliza, lakini ipo siku hautowahi, hii siku ya leo utaikumbuka yani. Wanaume tunajijua sisi. Nakuambia ukweli. Ipo siku utakumbuka siku kama ya leo. Utajuta kwa nini huyu jamaa haujampeleka polisi. Kuna kitu utamfanyia sio kizuri, atakupost Telegram na atakuruka kiyesu Yesu. Hii ilikuwa ni opportunity. Amefanya vitu live live mbele za watu, watu wameona. Ulitakiwa kumpeleka polisi. Unajua ni wangapi kama mimi nimerekodi, unajua ni wangapi wengine wamerekodi? Wana uwezo wa kuzipeleka Telegram, wanakuharibia kazi. Una brandi nyingi ambazo unafanya nazo kazi. Kuna drama zingine hutaki kuingilia, drama za namna hii hapa. But nilipenda Steve Nice pia amekuwa mwanaume. Mwenye haki mpe haki yake. Steve Nice kwenye hili pia amekuwa mwanaume. Alijitokeza akaenda kumwabujubuju mpenzi wake na kumfuta machozi. Kwenye hilo pia ni sawa. Kwa wakati mgumu kama huu, unajua mwanaume mwingine angeanza kurusha mawe. Akasema ina maana all along unafanya vitu vya ajabu kama hivi hapa. Lakini amekuwa kuja hapa speak in English kumanyoko, ulinipeleka shule. Sura kama mvumero wewe, toka takataka mbrukenge fardosa mkosa maziwa wewe. Eti speak in English, una nywele bandia kwa kichwa, umevaa wigi fake, unaniambia speak English. Sungezaliwa huko Korea, ukazaliwa huko wapi huko? Speak English, unamevaa miwani ya plastiki. Hii haki si mnajua kujiweka juu juu, high class. Speak English, unaona meno ya ng'ombe. Mnachekesha jamaa. Haki ya Mungu, ana nywele bandia kwa kichwa na miwani fake. Anakuja kuniambia mambo ya speak English. Wewe hizo mambo ukaandike huko, hapa kwangu hakuna kucheza. Hemu komenti tena. Olundi. Tu focus. Tulikuwa hapo sasa. So Steve Nice hapo, mimi nachosema amekuwa ameenda kumrescue huyo mpenzi wake. But na wewe Steve Nice popote ulipo, kwani usimshauri mpenzi wako mpaka akafungue kesi? Mumekaa mmetulia na umepanda kwa platform.
Umekaa kwa platform, umekaa tu unasikiliza. Eti kisa amekuja kuomba samahani, mnamsamehe. Kama amemfanyia Sherin leo, atafanyia mwanamke mwingine kesho. Dhambi mara nyingi isipokemewa inajirudia mara kwa mara. Umenisikia wewe? Na nisitaki kuwacharaza na wapa ushauri. Musikiliza au mtajua wenyewe. Kwenye hili hapa mimi kama mimi mmenikasirisha. Sherin, utakaponiona popote pale nitakupiga ngumi ya meno. Na wewe Steve Nice, popote tutakapokutana kitaumana. Kitaumana. Kwenye hili hapa ulitakiwa usimame mstari wa mbele. Na kama ni pesa unaongeza humo humo. Polisi DCI unawaingiza ndani. Kidogo wanaenda wanamkamata jamaa chini ya ulinzi, makende wanayafunga, wanamnyang'anya simu, wanadelete videos. Baada ya hapo akishalala mara tatu kwa hiyo kituo cha polisi, mara nne anaomba samahani, video haziko tena. Kwisha habari. Sasa mnamwacha tu mtu for free namna hii hapa. Mmenikasirisha sana. Popote nitakupata Steve Nice na wewe Sherin, tusiongee, ni vita mimi na nyinyi. Pale ambapo Geoffrey aka Madam Emeka, ukipenda mwite Kadama kutoka Germany, alipoamua kufunguka na kutuma message kwa maadui zake au marafiki zake ambao wamekuja katika game yake. Tumsikilize Kadama kutoka Germany tukisonga mbele.
Ati mabeste wangu ni maadui wangu. I know it. I know it, baby. I know it. Kwanza hata ni mblock kwa WhatsApp. Let me block you, baby. Shut up, pain. Wacha ni kublock. Ndio hii nakublock. Kama unajua mwenye nakublock utajijua. Ukiona nimekublock jua nimekublock, baby. Usijifanye friend wangu kumbe we ni nyoka.
Ala.
Alafu hata ni block watu kama watatu wanne. Manyoka. Mnakuja kunitafuta. Watu na mimi watu ndio wananitafutanga, by the way, sio ati mimi nawatafuta. Wananitafuta usiku na mchana. Ni manyoka. Manyoka, please don't do it again.
Majirani, haikuishia hapo. Huyo aliyeblokiwa na Geoffrey jana alikuwa Madam Sandra kutoka Germany. Ndipo mambo yalipokuwa mazito na magumu zaidi pale ambapo majirani wengi waliamua kumshambulia Sandra na kumuona ni nyoka. Ndipo Steve Nice alikuja akarusha lion mbili kwa Sandra, na Sandra alikuwa na maneno yafuatayo ya kuzungumza. Message delivery.
Moderator, block everybody kwa ile yangu na nonsense. I don't give a fuck because mimi I did not do anything wrong and anybody has a right to gift me, and at the hata sehemu nitaka nitoke hii live ngabda Geoffrey Lion, I will do it. But msinilekie nonsense. Mimi ni msaliti, I don't care. Mkianza kuandika usaliti mkalale. Kulikuwa na game ruling. I was there. Nothing wrong with that. Thank you, baby. If somebody wants to gift you, they will gift you because they want to. Steve Nice amekuja kunigift because of me. I told you. Steve Nice, Germany nzima. Hata kama ulimtomba au kumtomba, Steve Nice ananipenda. Walai, haki ya Mungu. I swear to my God.
Hey.
Na mkitaka nimpige simu kuja ongeza line nyingine ataongeza. Steve Nice loves me. Na msiulize because of why. Okay? Ask him why. But Steve Nice, hata my friend, Geoffrey is my friend. Geoffrey knows that Steve Nice loves me. Steve Nice ananipenda natural. Natural, guys. Kama kuna mwanaume ananipenda from US alikuja Germany ni Steve Nice. Steve Nice paid everything for me. Hoteli, transport, food. Hata nguo nilivaa kwa birthday ya Humble Me. I will tell you the truth today. Steve Nice sent me €200 and the clothes was only €30. Okay? Na Steve Nice on Friday alinipigia akaniambia I want you to come. Steve Nice loves me not because anataka kunitomba. No, he loves me as a friend, as a sister, and I love Steve Nice as a brother. Everybody knows it. That is why when I came to the birthday, Nilimtoa penye alikuwa kwa hiyo hoteli, nikampeleka back to Joffrey's Hotel.
Thank you.
Yes. Mimi Sandra. Nataka kusikia mo chai. Nataka kusikia mo chai. Mpasheni Steve Nice atamwambia mwenyewe. I am telling you from the bottom of my heart.
Aha.
Steve Nice ananipenda natural. Like natural. And right now Steve Nice is processing my visa to Seattle. Sipendi kusema uongo. Ndarana Seattle very soon before December. On my birthday I'll be in Seattle. Mkikufa mkufe, wa kulia walia, mkikuwa kuzimia kuzimia. I don't care. Mliotomba mkutomba mtajua wenyewe.
Ah.
But I'll be there. Relaxing kwa nyumba yake. Sasa nilala kwa bedroom yake, by the way, I need to sleep kwa bedroom yake afu nimpikie, anipikie because he's my brother.
Baada ya hapo mambo yakazidi kuwa mengi, masaa ni mazito. Hapo Sandra alipozidi kuzungumza ya hapo, vita zikaanza upande wa pili. Geoffrey Madam Kadama pia akiendelea kuwaka moto moto kama kawaida, na hapo akirusha mawe anamrushia Steve Nice na kusema kwamba ni fake friends. Hizo lions mbili alitakiwa atumie yeye, asitume kwa Sandra.
Si wameharibu yangu ama ukuona? Sasa ile vile watu wamemshuka wote wakienda kuwatch game ndiye akatoka live. Umeona?
Na Cindy hapo anasengenya.
Ni ukweli yenyewe ya.
Ndiye alikuwa analia, ndiye akiwa na watu wengi.
Nani?
Mwanamke attention seeker TikTok.
By the way, alichukua views alafu alienda live.
Aliendi vile aliona watu sasa wamekuja ile automatic upira yeye.
So anaitwa Attention Seeker.
Akaende mbio alikuwa
Yani yule Cindy.
attention seeker.
Huyo ndio nani?
Ati ameleta mjaluo kutoka huko ati wameiba. Hiyo uongo yake hata tukura kichwa. Ule mjaluo naomba ibe mpaka viti achukue gari iondoke na kila kitu.
Mimi nimemute, sijaongea.
Wewe usiniweke kwa shida na uko jamani.
Nyakwali hakuna cha shida, hata ukikamata kesho mimi ndio mpamba tu pamba, niko Kasarani police station na kutafuta mtu vile utatolea.
Ati anaitwa nani Geoffrey?
Attention seeker. Kesho sasa utasikia tena akilia sijui akisongeza viti. Ametuonyesha mabwana tumechoka. Kesho atasongeza upstairs mpaka atapata akipiga mtoto wake ngumi. Wewe unacheza na hii TikTok. Utaandika hata mama yako ngumi because ya TikTok.
Ongeza glass polepole, wacha ujinga.
Kesho kama utastukia umetandika hata mamako ngumi ati because ya TikTok. Usicheze na hii TikTok. Mimi wacha ni nyamaze.
Na Geoffrey uko na wakidinyana live.
Si watadinyana because ndio TikTok watu wajae huko. Vile ameona watu wampei time, watu wamekuja kwa kucheza game. Ndio sasa akaanguka akasema hana nguvu.
Oh.
Una nguvu, nitakuwa nakungojea sasa ile umeingia live na mimi nafanya drama. Mwanamke sitakupe. Mimi ya attention seeker unijui. Mimi nasapika mzungu mpaka nichukuliwe na
Hapo hapo Madam Kadama kutoka Germany anaongeza na kueleza kwamba namna Cindy amekula mijulubengi ya kutosha, anashindwa kutembea na nguvu hana. Geoffrey anamwambia nitahakikisha na kuongeza nguvu by force. Hakikisha nakuja live nikiwa uchi wa mnyama huku nikikuongezesha namna ulivyotaka kuniharibia birthday. Kanyaga twende.
polisi nikiwa live. Unacheza hiyo ni nini? Unachukua mtu mweusi mwenye anakudinya na unampandisha upstairs. Yeah, mtu juu.
Geoffrey wacha ambia mwingine congratulations.
Kuna kengine kametuma gift, kametuma gift TikTok mzima, kametuma pesa, kamebaki empty.
Ay.
Kameenda kujionyesha kila kona. Kameenda kujionyesha, unajionyesha na mimi situmangi. Unabishana mtu achitumangi do.
Sheri hapo.
Oh, ndio kwa maana siku hizi unitumii.
Ati unaenda kusisifu back. Ati kuonyesha ati umetuma lion ati mimi niumie. Which kind of lion mi unaweza nistua nayo? Mi niko majuu na mi ni celebrity. Mi huwezi bishana na mimi. Tulishadinyana last year ikaisha. Tisia kama umechukuliwa na kuma, chukua kuma. Siku moja jiachilie hizo ndevu. Vile nimeachilia ndevu. Watu wasituke, tuko na old people or small people.
Watu watastuka tuko ni.
So Geoffrey mlidinyana.
Nilichoka.
So kumbe huo boy ni wa mkunye.
Ha? Kwanza yeye ndiye anapenda kudinywa.
Asta.
Ukweli.
Mimi si nilishindwa sasa, mimi siji. Unaweza dinya aje mtu mzee? Badala ya
Ukiingiza kitu yako ukusikia ni mzee.
Mimi sitaki kuongea. Si wameharibu yako.
Mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mengi zaidi. Geoffrey akiongea mambo ya ajabu ajabu majirani. Ghafla bin vu, mwanaume mmoja aitwaye Malimbuzi au rais wa Mazuzu amua kuingilia kati na kudedicate nyimbo kwenda kwa Geoffrey baada ya gemu yake kwenda senege mnege. Malimbuzi, rais wa Mazuzu, chukua maiki.
Failure, failure. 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 Game inaenda aje? Failure, failure. Failure. Deliver.
Anaimba nini sasa hapa?
Failure, failure. Game inaenda aje? Jennifer, wacha nikwambie.
Eh? Lakini hiyo si poa.
Wamenipigia mimi wacha nikwambie Jennifer.
Wewe ni omba omba. Wewe ni omba omba mwenzetu.
Siku za tufichi Jennifer. Siku hizi hakuna kuficha. Mi Geoffrey did come on my match, hakukuja kwa mchango yangu. Siku hizi scratch your back, I scratch your back. Umeona? Scratch my back, I scratch your back.
Scratch.
That's what it is here. Geoffrey wakati alikuwa anacheza game yangu ile nilipigwa na Githaiga, yeye alikuwa anafungua live
Rais wa Mazuzu, scratch back where? Hichi kizungu, Mungu wangu mtakuja kunimaliza. Nimechoka.
akanicheka. Haya, ngoja tuendelee.
Si ungeenda kumsupport na alikusupport, anakusupportingi na pesa.
Failure.
Anamchekelea.
Hebu nikuulize, unalipisha kwani wewe utawahi weka maji tena kwa
Scratch your
Failure.
TikTok?
Game inaenda aje? Wait, Jennifer, game inaenda aje?
Unalipisha we mali safi, kwani utawahi weka game tena kwa TikTok?
Failure, failure.
Ndivyo hivyo rais wa Mazuzu kama mnavyojua alipoamua kumchekelea Geoffrey na kumwita Felia Felia, na hapo hapo nyani haoni kundule. Ndipo Mwenyezi Mungu alipomua kumleta Geoffrey na kumkutanisha na rais wa Mazuzu waweze kuzungumza namna kunavyoenda. Geoffrey, maiki kwako.
Geoffrey.
Wacha nikuambie mali safi. Wacha nikufundishe hii. Pesa zangu zenye ulikula, mark my words, utazirudisha. Si umesema sijawahi kupea pesa, sijawahi kugift. Pesa zenye ulikula, walai niko hiyo Ujerumani.
Geoffrey, kama ulikuwa toa hiyo message.
Mimi naweza kubomoa hata hiyo duka mali.
Geoffrey, hujaitumia pesa.
Walai kuna Nitamhangaisha mpaka itoke. Huyu kesho hata nituma huko ing'olewe mpaka mashini ichukuliwe juu kwa juu.
Hujaitumia pesa Geoffrey, the truth be told.
Anakuja kusema kitambo huyu nilikuwa namtumia 10,000, sijui 15,000, 5,000.
Wapi Geoffrey, wapi? Mimi hatujai kuwa friend na wewe.
Malisafi, unakumbuka ile wakati ulikuwa unataka Geoffrey akue sijui nini wako? Alikuwa anakutumia pesa hadi 10K. Hiyo naye I witness.
Wait. Wacha niangalie pesa yangu. Geoffrey unaitwa aje? Geoffrey Nyabage, si ndio? Let me check.
Huyo mwanaume sio yeye nilikuwa natumia pesa. Huyo mpe nilikuwa natumia kado.
That's my logo, my salon logo.
Ni huyo.
Hapo hapo majirani, rais wa Mazuzu na Kadama kutoka Germany, Madamu Emeka wapigana vita za ndani kwa ndani. Ndipo Madamu Emeka, ukipenda mwite Geoffrey, na kumwambia muda wote saa yote atainua saluni za Malisafi, aziinue kichwa juu, mikono juu au mikundu juu. Yaani kiujumla ana uwezo wa kuzichoma anytime soon, kwa sababu amekuwa akimsapoti Malisafi na baadaye anakuja kumchekelea mbele za watu. Majirani hakufurahikia hata kidogo. Tunaomba aendelee kutoa uchungu wake kwa watu wengine zaidi. Geoffrey, Mike kwako tafadhali. Pole sana.
Pirate cheap. Pirate cheap nilikukula ile time ulikuwa na pesa. Unasikia wewe kasoka mzee unachinyoa kwa bafu usiku na mchana. Hata ndevu zako kama zangu tuone kama asitoki white. Unaenda kutongoza Sheri, Sheri ni msichana mdogo. 20 years.
Eh?
Uko 48 kwa ID umeandika uko 38. Stupid.
Ala.
Tukitongozana na wewe ulikuwa 40, 44 years ago alikuwa kama sasa yako 48, alikuwa 44. Kwa nini ukaandika because ya kazi?
Ala.
Motherfucking.
Ewe.
Ulikuwa unanichungulia hii pacha unasema mkazi kipata ka kijana vile kana ulewa hivi. Hey.
Kama hujanifollow make sure umenifollow.
Utakuta hiyo siku mpaka Stacy ndiye alikomboa hoteli yenye tulilala.
Aha.
Pale ile akaniweka hapa alama.
Ambo.
Hii alama tuliwekana, tuliambiana hiyo time. Mimi nikamgonga hapa, yeye akanigonga hapa. Si hii alama bado iko. Tukaambiana hata kama tumepigana, hii labda tumewekana alama ya forever.
Yeah. Yeah.
But haikuwa ya remember wasichana wakaingililia. Sasa wasichana wenye wanataka do. Si unajua wasichana obvious. Wasichana siku hizi hata waone unakula maji, hata wakuone umeingiza mbora kwa mtundu, na wao wanataka na yao ingie huku mbele. Wasichana wanajilazimisha tu. Wasichana wao mpaka mabeste. Sio wewe unaweza na mtu nimelala naye.
Ah, yes, I swear.
Kadama ni kama uko bita. Kadama Joffrey popote ulipo, Madamu Emeka. Move on. Ukiacha, ukiachwa achika. Lakini ameongea mambo mengi. Ukiacha achikwa. Ukiona Sheri anaenjoy na mpenzi wake huyo, ila Sheri na wewe Steve Nice atakapowakuta nina vita na nyinyi. Lakini pia tuongee tu ukweli. Sheryl na Joffrey na nani na Steve Nice kawa wanaendelea vizuri. Kadama mbona unakuwa bita zaidi na wewe nawe? Gifter anakugifti pale ambapo anajisikia kugifti, sio lazima. Na ukimtukana gifter leo wala kesho hatorudi kwako. Magifta hawajapotea, bado wapo, lakini wameepuka dharau na matusi ambao wanatukana kwa platform. Matusi haya ambao mnamtukana huyu ni kwa sababu amechukua lioni zake mbili, ameenda kupiana Sandra. So una wish labda zingekuja kwako. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi siku zote bwana. Msifosi mambo na kuanza kutukana watu mambo kama hayo yani. Anyway, wote wote niingize kwenye mood. Pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Sandra, majirani Sandra mwanamke bomba, amua kudai kwamba role model wake ni Lady Jacqueline, akatoa reason kwa nini yeye ni role model wake. Na inasemekana kwamba kipindi ambacho watu wa Amerika walipoingia ndani ya Germany, Sandra amekuwa akijiita yeye ni Lady Jacqueline kutoka Texas. Majirani, tumsikilize namna kunavyoenda, huku anamsifia, huku akimdunga msumari wa meno.
My role model is Lady Jacqueline. Kama mme notice, I always tell people that my name is Lady Jacqueline. I love that woman. Kwa sababu Lady Jacqueline ananikalia kama kichwa yake iliruka akiwa mtoto mdogo. Alafu akakuwa vizuri alipofika high school, alafu sasa amelipuka tena. Yani I love the way she lives. Yani ananikumbusha nikiwa mtoto mdogo vile nilikuwa niko. Na nikiwa mzee nitakuwa kama yeye. I love her.
Hey.
I love that woman. Yani ana kama bipolar ambayo inakujanga once in a while.
Bipolar.
Nampenda. Nampenda sana. Mimi Lady Jacqueline, I love her. She knows it. Yeah. Acha niimbe nyimbo. Mnasikia hii?
Anadai kwamba Sandra akizeeka anatamani kuwa kama Lady Jacqueline kwa sababu eti, sio maneno yangu na nukuu, yasemekana kwamba bipolar inapanda, bipolar inashuka, na sometimes anasahau mpaka anakojolea paka, paka inazikwa na soksi. Hayo ni maneno ya Sandra. Tukisonga. Aidha, Sandra aliendelea kufunguka akiongelea mambo mengine kwa watu wengine. Sandra, chukua mic. Hey.
Sasa basi, kuna jamaa hapa TikTok, jamaa malize. Tu umenipigia simu asubuhi, umeniamsha. Mimi nimelala na picha magumu zangu, wewe unaniamsha. Hata sasa nikuchambe live juu ulisema kuwa hutaki hata unaogopa kitabu tutakuchapa TikTok. Sasa nakuchapa hapa hapa na mimi sina aibu, jina lako mpaka nikutaje na nikuweke mpaka picha yako, nipeleke vile nipeleka, tuko pamoja hapa majuu. Huyo mwanamke tumedate naye mwanamke mmoja. Tumeshare girlfriend. Habari ndio hiyo. Girlfriend wake alimcheat akanichukua mimi. Mpo nyonyo? Comment, tuko darasani, andikeni hapo yes or no. Andikeni yes class hapo. Mimi ndio mwalimu nawapatia sasa kanda. Aliweka demu wake vibaya, mimi nikamchukua demu wake juu kwa juu. Maanake mimi am a generous woman. Sasa basi, mimi nikamchukua demu wake nikamtake care, demu wake akanipenda. Yeah, akanipenda too much.
Nini mnachelewa?
Huyo dem bitter ex akawa ananipigia simu nikikuwa huku live, anamtumia huyo msichana recording zangu, anasema una date mtu ambaye ako TikTok anapiga kelele hivi, sijui nini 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 nini. Huyo msichana sasa ananisupport, anamwambia nampenda hivyo hivyo, ananipenda hivyo hivyo. Yule msichana kule anaingiwa na pressure. Now mind you, huyo msichana mwenye ananipigia mimi simu ako 47 years old. Next year anaingia 48. Menopause alishapita long time. Ananiaddress mtoto mdogo ambaye hata mimba sijapata, sijashika mimba tangu nizaliwe, sijawahi kudinywa. Ananitukana. Ananigonganisha mimi na huyo ex wangu sasa. Joe dem tushaachana. Sasa ananigonganisha naye. Na huyo ex wangu ni rafiki yangu. We are best friends. Na I will support that woman mpaka ile siku nitakufa. Sasa wewe bitter ex, kwa taarifa yako, nilikwambia huyo mtu wako, huyo msichana ulikuwa naye mwenye kwa unatukana kwa sababu yake. Nikimtaka hata saizi back nampata. Huyo msichana anaambia tu kuwa mimi nataka kwa waganga. Hata juzi nikiwa Kenya nenda kumroga huyo msichana, huyo demu wake hajawahi behave venye alibehave tangu animeet. Yes. Maanake mimi najua kukipeana. Wewe uko 48 years old, utadongoa vipi? Utadongoa vipi? Mimi mtoto mdogo 1 GB portable. Mimi unanikuta kama laptop hivi. Unanibeba hivi unanizungusha. Sijanyonyesha mimi, watoto nimesema hiha, sijanyonyesha. Demu wako alipenda mambo kama haya, soft soft baby, mtoto mdogo, mtoto mchanga. Usiku mchana namuimbia.
1 GB.
Yeah, mimi naoga na mdalasini, wewe uogopi? Wewe unaoga na maji ya chumvi. Hatuwezi kutoshana mwaya. Nasemaje sasa? Unikome? Na sasa mwenye uko naye sasa nikimtaka pia nitamchukua. Na wewe bwanako uko naye kwa nyumba kitaka pia nitamchukua. Umesema mimi naenda kwa waganga? Yes. Naenda kwa waganga na kuna mahali utanipeleka. Pia enda kwa mganga tutoshane. Umetoka coast, nimetoka coast. Tukutane katikati. Ukienda kwa bahari hii na mimi naenda kwa bahari hii, tukutane katikati. Ukija kinywa na mimi naja kimbele mbele hivi. Ukija na matatu na mimi naja na kuma. Yaani tukutane katikati tupigane uwa. Tujue uchawi wa nani kwa strong. Kwa hivyo sasa nipigia simu siku nyingine ukiniambia nonsense. Nilikwambia siku itafika na imefika. Na leo nimeanza kula pesa saa 10. Niko naye mpaka kesho jioni. Walai billahi. Yaani nyumba nitapiga nduru mpaka mzungu anifukuze juu yako. Ehe. Na kwa taarifa yako, bwanako hajui kama wewe unapenda wasichana, hajui kama unatobana na wasichana. Bwanangu kila msichana nikimdate lazima ongee naye kwa simu. Bwanangu anajua mimi napenda kuma na napenda mboro. Wewe bwanangu anajua unapenda mboro peke yake, kumbe unapenda mpaka kuma. Ehe. Na kuma wewe ex wako ni tamu na nitaenda tena nitamdinya na nitamdinya na naipenda. I love it baby. Na wewe huyo ex wako niko naye bumper to bumper, simuachi. Simuachi. Mimi nikilazimishi siachiki. Ukileta naenda kuroga, unarudi back to back. Ndio nakwambia, ndio maana unalia usiku na mchana. Mwanamke kwa 48 years unalia. Una watoto 7. Usokaa kwa sasa basi.
Nimechoka, nimechoka. Black amua kukimbia moja kwa moja na kumfata mama muuza duka na kumwomba kondom. Ndipo pale pale mama alimwambia unataka kondom ngapi? Kijana huyo akamwambia mam, nataka unitumie unipimie kilo 10 au kilo 7 za kondom. Mama mwenye duka alichanganikiwa na kuanza kupigana vita. Tuwasikilize mara moja tukisonga mbele.
Unauzaje CD?
Kuna ya 70 na ya 100.
Naweza pima?
Naweza pima CD.
Kupima nini? Kupima aje?
Kuna zingine ziko ndogo.
Sasa unapima aje?
Si kama inatosha.
Unapima aje?
Hmm?
Unapima aje?
Si zinakuwaga tatu.
Sasa upimaje?
Sinapima moja. Kuna zingine zinakuwaga ndogo. Sasa sijui kama uko na extra large.
Sasa hiyo ni lugha gani ya nyumba? Mimi nauzanga ama natengenezanga?
Hai.
Sasa
Kuna zingine ziko ndogo for real. Kama Kiss na nini na Trust ziko ndogo.
na hiyo swali yako inanikalia maji. Sasa ukiniambia story ya kupima, kupima aje? Mimi natengenezanga size ama nauza?
Maskini.
Hai, ema mko rude wallahi.
We, sasa ukiniambia CD upime, utatolea mbora hapo upime ama utapima aje? Unajua sijakuelewa.
Eh?
Juu unaona ni kama unataka kurusha matusi ama nini? Ukiniambia unataka kupima CD unapima aje?
Si mtu anaweza pima tu kama inamtosha, si zinakuwaga tatu.
Sasa utatolea mbora hapo upime?
Muuzaji nana maubaya. Eti unataka kuchoma mborope. Yo. Haki TikTok. Haki wa Kenya. Wa Kenya hapana. Wakenya. Mbingwa mtu aiona rahisi rahisi. Eti nirudie haya.
Ilikuwa Kuna ya 70 na ya so.
Unauzaje CD? Naweza pima. Naweza pima CD.
Kupima nini? Kupima aje?
Kuna zingine ziko ndogo.
Sasa unapima aje?
Si kama inatosha.
Unapima aje?
Hmm?
Unapima aje?
Si zinakuwaga tatu.
Sasa upimaje?
Sinapima moja. Kuna zingine zinakuwaga ndogo. Sasa sijui kama uko na extra large.
Sasa hiyo ni lugha gani ya nyumba? Mimi nauzanga ama natengenezanga?
Hai.
Sasa
Kuna zingine ziko ndogo for real. Kama Kiss na nini na Trust ziko ndogo.
na hiyo swali yako inanikalia maji. Sasa ukiniambia story ya kupima, kupima aje? Mimi natengenezanga size ama nauza?
Hai, ema mko rude wallahi.
We, sasa ukiniambia CD upime, utatolea mbora hapo upime ama utapima aje? Unajua sijakuelewa.
Eh?
Juu unaona ni kama unataka kurusha matusi ama nini? Ukiniambia unataka kupima CD unapima aje?
Si mtu anaweza pima tu kama inamtosha, si zinakuwaga tatu.
Sasa utatolea mbora hapo upime?
God have mercy upon us.
Oh. Mengi masani machache, Geoffrey aendelea kuwaka moto na kunaambia hapa Bosskhan, usisahau kwamba mali safi nilikuwa nikimlisha nikimvisha enzi hizo, na niliwahi kuwa prime minister wa mali safi. Sasa leo hii kuja kunichekelea kwa game yangu, bado sijahili, nitamkanyaga mpaka niamushe mizimu ya huko kwao. Madam Kadama kutoka Germany, maiki kwako tafadhali, bila kuogopa.
Hao wengine wamejaa sana kwa guest, wametuma guest, wamejaa watu 15, 16 kwa guest. Ati mimi ndio mna address, mna address na nyinyi ndio mnaumia. Takataka mnabukiwa mpaka maticket.
Ni wapi? Nani anakucharaza?
Kuna watu wananicharaza ma haters, ma friends wangu ma haters wameshikana na hao wa US, wengine wameshikana kutoka Kenya. Watanyamba wenyewe. Mimi at least nimekaa hivi, nimepata hiyo, nashukuru Mungu. Alafu sasa nakunywa kabia kangu, mimi usiniletee
Na mashoga wakwangi na ndefu. Mbona umemea ndefu?
takataka ya US ukuja kuniletea mimi. Last year ulinitumika, this year unitumike. Sina hiyo time tu uzombi.
Thank you, my sister.
Watu watumike wazombi, sio mimi.
Thank you so much.
Guys, let's go. Na hasira ni ya nini? Pole Geoffrey. Mimi nilikuwa nalipiza kisasi sasa hivi.
Geoffrey amesema kupumzika ni mbinguni, lazima kitaeleweka. Vita kali yaingilia kati ya Miss T na Sandra, wavurutana nywele, wapigana kipigo cha mbwa koko. Kabla haujaenda mbali, Lioness, naona umeingia, tunataka kuingia kwenye chai yako ambayo ni ya mwisho. Usitoke kama mkao wa kula, tumeingilia chai yako muda si mrefu. Umekuja muda mzuri, muda mwafaka. Makofi kwako tafadhali.
You are bribing even men. You are bribing even to fuck you, to get a living.
18 ilikuwa university.
Oh my goodness, you are fucking men because of money. We are not the same. Can you shut up? Let me speak.
Ati, okay, repeat.
Guys, the reason why I'm here is because, oh Jesus, oh God.
Rudia. Nani alikuwa na fuck men because of money?
Me the one. I am here to address one thing.
Miss T nimesema hanipendi. Can I say why?
Why?
Miss T, I was with you, me the one. Miss sipendi unafiki. Mimi sipendi, I don't like unafiki. I don't like drama. I don't like lying. Miss T, I was with my friend. My best friend is Miss the one. Hata kama ametoka naye Uganda, Somalia, is none of my business.
Miss Joanna alikwambia sikupendi.
But let me tell you the truth. Huyu, wacha niongee. Wacha nijibu, najibu mashtaka. We got a call. Not me the one never said anything, but we got a call. Nilikuwa Spandau. Wewe ukasema ati oh, mimi simpendi Sandra, you know, Sandra akona mzungu.
Stop lying, Sandra, stop.
Jamani nitaongea ama sitaongea?
Utaongea because that's a lie.
It's a lie. Let me speak what I'm telling you, girl.
Ngoja Sandra, ngoja Sandra. By the way, tulikuwa Spandau, akapigiwa simu.
Thank you. Where Miss T, you're telling me nothing.
Walai, alipigiwa simu but
You can never take me.
kuna mtu alimpigia simu.
In money, you can never defeat me.
Ona Sandra.
Never. Everybody knows it.
Unakumbuka kuna siku nilikuwa live
Never.
Tap guys, tap tap the screen.
throughout. Kuna siku nilikuwa live, nilikuwa live throughout.
Money, you have nothing.
Alafu nikaenda Berlin.
I'm a big girl. Address me at your own risk.
Huyu akapigiwa simu lakini akataka kuniambia, akaambiwa Mister anakucharasa kwa live hakupendi.
Let me mute.
Mimi I told her,
Thank you, me. Thank you, me. Thank you. Let me mute.
I told her akutafute muongee private. By the I told her enda umtafute Miss T muongee private. Unakumbuka ile siku nilikuwa kwa live, like nilikuwa kwa live like almost 2 days. Nilikuwa na nini ile siku mkacharazana akawa anaonyesha picha yako. You remember?
Yes. No, hatukucharazana.
Ile
Aliamua kunicharaza yeye mwenyewe.
alikuwa na kwa address. So nilipoenda Berlin, nilienda Berlin. Nilipofika Berlin ile siku alipigiwa simu wewe kwa live akaambiwa Mister anaku address akupendi.
Ila jamani kuna nini?
Kumbe Mister akupendi. Kuna mtu alimpigia nikamwambia nani huyo amekupigia, akataa kuniambia.
Poa sana.
Sasa mwanaambia vitu Misti alisema, Misti alisema, mimi sikusema.
So
Jamani kuna nini jamani?
mimi nikamwambia Sandra, fanya hivi, mpigie Miss T, muingie private, umuulize kwa nini hunipendi. Na mimi nikaona kama pengine mliongea na ikaisha hivyo. So kwanza hapo sijafuatilia.
Jamani kuna
To be honest, kuna mtu alinipigia.
Sasa ujue Miss Diwani wewe ndio ulimwambia wewe Miss Diwani, nimejua wewe ndio ulimwambia mimi sikupendi. Kwa nini ulimwambia hivyo?
Wacha nikwambie, kwani u understand Kiswahili ama Kiswahili cha Uganda ni kigumu? Nimekwambia
Mimi ni Mswahili, Miss Diwani utaniambia mimi ni Mswahili.
no, nakwambia alipigiwa simu alikuwa na mimi, alikuwa na mimi akipigiwa simu tukiwa wote Spandau.
Utaniambia Kiswahili Miss Diwani. Alipigwa simu na nani?
ila Misti nao umezidi bwana. Pesh actress, mwe umesema ni Punisher. Punisher anahusika vipi hapo? Funguka hapo. Yaani unamaanisha kwamba Punisher ndo alipigia Sandra kumwambia hivyo au? Sija kuelewa. Funguka, jisikie huru, funguka kidogo. Funguka kidogo kabla sijaenda kwa Lioness kidogo. Mbona mnasema yes? Punisher ndo anawagonganisha. Punisher huyu mmoja. Sandra alisema. Kumbe Sandra alitoboa siri. Na kwa nini Punisher? Sasa Punisher paski. Ndiyo alilipia hoteli Sandra siku 4. Sandra alisema jana Punisher ndo anawagonganisha na Miss T. Punisher huyu mmoja anayemjua. Mungu wangu, hii dunia inaelekea wapi sasa? Ni mambo gani haya tena? Nataka kwenda kwa Lioness. Lioness nafikiri uko hapa. Comment kama upo. Najua upo. Usivae gwanda tafadhali. Unasema Punisher, wewe una eti Punisher, Sandra alisema Punisher walikulana na Sandra. Haya, Simba Jike amefika. Simba Jike njoo, kuja juu upewe mimba ghafla. Lakini umeniaibisha, sijapenda. Sijui kwa nini unaniaibishaga mara nyingi yani. Nakuja kwako muda si mrefu, ngoja nipatie hii kitu vizuri. Kuna chai naifuatilia hapa. Sandra alisema walilala wote na Punisher.
Hii TikTok watu ni kutombana kutombana mara kwa mara, watu wanatombana kama ngoja. Mara moja haiwezekani. You guys are you fucking serious? Watu watapenda maukimwi. Jike Simba, Jike Simba sunge wewe una jina yako ni Simba, Jike Simba. Sungerusha hata Simba bana. Mambo yako nayo ni mazito. Ngoja, ngoja nikutaka kumpigia mtu hapa. Ina maana kumbe walikulwa. Ngoja nimpigie. Sema tastuka hii namba ni nani tena? Unajua mimi nabadilisha namba mara kwa mara. Abujubuju. Habari yako?
Nimechoka.
Umechoka nini?
Ndo naingia kwenye nyumba ndugu. Napitia magumu.
Unapitia magumu?
Si nimetoka kutembea huko, kuna baridi yani huko. 07.
07 tena.
How are you? How are you doing?
Niko live. Kuna habari nimepata habari nzito sana.
Live? Ui.
Hey, habari ya kutetemesha.
Tena.
Kumbe all along client wangu inasemekana kuna recording imechezwa hapa na Bosskhan.
Eh?
Recording we mwenyewe kwa mdomo wako ukisema kwamba ulikuwa unapigana vita na Miss T. Baadaye unasema kwamba siri za Miss T zote uliambiwa na Punisher na mlilala wote. Kumbe all along ulipeana kinembe kwa Punisher. Is it true?
Ilikuwa kionjo tu, it was not deeper. So mimi sikudanganya jina kwamba true story.
Alionja tu.
Sasa mwenye kutupatia umbea za huyo Miss T sio Punisher.
But wewe ulisema wewe ndio umemtaja jina.
Ya tuliambiwa pamoja na Punisher, tulikuwa WhatsApp. Ni rafiki yake huyo huyo Miss T. Ametoka Switzerland.
Na kwa nini unasema
Na huyo msichana nikakosana naye kwa sababu alikuwa anamtaka Punisher chini ya maji. Hapo nikakasirika sasa. Yeah. Ni hivyo.
Na kionjo unamaanisha ni aliingiza kuingiza yote au unafanya unamaanisha nini alileta aliingiza kidogo?
Hapana, mimi silienda Kenya na Punisher akanilipia Jumeirah, alafu akanilipia English Point. Sasa alikuwa alali hapo. The last day ndo nisafiri niende Malindi.
Ndiyo.
Alilala hapo.
Okay, kwa mama wake walai.
Brothers and sister. Yeah.
Mkapeana.
No, ilikuwa nini? Kionjo kionjo ile. Hapo ni dinya ile zipa. Tumuulize. Haizi kudanganya rafiki yako.
Mimi sasa nimuulize mwanaume mwenzangu eti ulidinya huyu? Mimi nakuuliza wewe kwa sababu wewe ndio nimekusikia ukiongea kwa recording.
Niko juu juu. But sasa sasa narudi tena Kenya.
Kwa hiyo ina maana wewe na Miss T mnachopigania labda ni mmechangia bwana au?
Yeye Miss T hataki kuachika. Jamani, ukiacha una move on, unaachia wengine pia sisi tu enjoy. Ai, achiki. Usiku na mchana analia usiku na mchana. Ai, jamani.
Kwani Miss T anataka kumrudia Punisher au?
Mimi nashuku kuna bado chembe chembe za mapenzi.
Umeshuku vipi? Nipe maoni yako.
Nimeshuku manake kwa nini yeye nikiwa Kenya Punisher anapiga simu nikiwa nasikia hapo Jumeirah nachonga na nasikia hivi. Kuna mwanamke anamwambia Punisher ati unajua Miss T akupendi. Kwanza unajua tulikuwa live na Punisher hiyo siku alipokuja kunichukua na gari. Hapo Miss T alilepuka akampiga rafiki usiku na mchana, alikunywa JD chupa 7. Stress ilikuwa imemuingia. Wacha akasiriki. Wacha atukane. Wacha zile venye Punisher anatembea na machizi. Sini mimi huyo.
Ndiyo, ni wewe.
Hapo ndo beef ikaingia. Nikakasirika nikasema unaniita chizi. Na tujaiko sana. Kwa wengine akakuja akanicharaza. Mimi nimelala nikasikia amenicharaza. Bure. Nikajua kumbe shida ni Punisher. Ndio nikaja nikamuuliza Punisher, kwani huyu msichana Ni demu wako? Akaniambia hapana, tulikuwa pamoja.
Mhm. Mhm.
Sasa ile kunyonga kwa nyonga ni kama kwa yamnyongesha Miss T vizuri.
Aha.
Unaona?
Aha.
Sasa bado ni kama unataka tena kuonjeshwa. Maana jana alikuwa ananiambia, mimi na yeye tunamjua Punisher very well.
Eh.
Nikasema so Punisher ni handsome boy, ni mtoto mdogo, baby boy, kijana mdogo.
Aha.
Ai? So alikuwa anataka nisemeje?
So amekuwa kwa alikuambia kwamba wewe na yeye mnamjua vizuri, sisi maana ina maana mlichangia, mlimix by yes.
Unajua? Exactly, alisema hivyo kwa kuhusia kwa rekodi. Akisema Sandra, mimi na wewe tunamjua Punisher vizuri. Nikasema ndio. Akaniambia sikuamini mpaka umpige Punisher kuja kwa hii live. 2 minutes hazikuisha. Punisher was there kunisupport.
Ndio. Ndio.
Akanisupport usiku na mchana na asubuhi akanipigia video call kuniuliza naendeleaje.
Ndio.
Ai, lazima nijulie hali.
Kwani Misisi bado uko kwani ule Mtanzania si bado uko naye au waliachana?
Maanake nilikuwa napitia mazuri. Ni kama waliachana. Maana ingekuwa hawajaachana ingekuwa ali usiku na mchana.
Ah.
Waliachana, mimi nashuku hivyo.
Ah.
Hata mimi ni sisi mchukii. Mimi kwanza mimi nikipata mtu ana date mtu nishaikuwa naye, nampenda na mweka close to me, ndio atakuwa ndio next time hata huyo ex wangu kama ana date mtu mwingine anaweza niokolea nikiwa na nyege.
Eh, eh.
Sasa wewe unanikasirikia na mimi naweza wa connect na Punisher tena. Naweza.
Ukawa connect tena?
Ya, kama anamtaka baka niambie, watarudiana. Bora mimi niko hapo kwa hiyo picture. Watakuwa pamoja kipya, mimi niko hapo ndani.
Kwa hiyo unataka kufanya yani umfanye threesome tena?
Ni si threesome, lakini ajue mimi niko ndani. Kuna msichana anamtakanga Punisher usiku na mchana. Na Punisher akimpiga, wakiongea na msichana wananiingiza kwa call.
Ndio. Aha.
Tunaongea 3 people, co-wife. Na tunapendana na huyo msichana.
Ndio.
Ako Sweden.
Ndio. Ndio.
Na hakuna vita. Co-wife lazima mpendane. Ukisema unachukia mtu kwa sababu ya mwanaume, itabidi umetengeza mwanaume wako. Mimi sichukia mtu sababu ya mwanaume, nina share. Wanaume saa hizi ni ratio ni 1:4.
Ala.
Yeah.
Kwa hiyo kwani Punisher
Sasa nitafanyaje? Ndivyo.
kwa hiyo hey. Ngoja nikae nisichome. No, no. Wewe naishi hapa. Aki aki udaku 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 na itakuja kutuma.
Usiishie pa. Tunang'ang'ana.
Udaku itakuja Sandra. We, kwa hiyo hapo nimeshagundua kwamba mnachopigania mnapigania mtu ambaye mmeshamshauri. So una uhakika gani kwamba, kwani nikuulize, kwani Miss T na Punisher walishawahi kuonana face to face waka sababu kwamba wewe umeshaonja. Je, yeye walishaonja?
Hawakukulana face to face, yao ilikuwa online. Mimi ndo face to face. Hapo ndo pressure imeingia. Kwani uelewe hii story?
Ah, nifungukie.
Why me? Why me? Mbona mimi finally why me? Na yeye walikuwa pamoja for long na hawakuonana. Ni ile ya video call.
Ah,
Sasa hiyo ndio I think inampa stress.
wewe umekula nyama kwa nyama.
Yeah.
Eh.
Yeah. Na narudi tena na nitaingia live na yeye Punisher.
Mhm.
Lazima Miss T anione. Lazima. Huu ni mwaka wa kuforce. Nimesema mwaka kabla hujaisha hata ataniambia congratulations.
Kwani Punisher
Nitalazimisha haya ni mtu akikaa bwanake vibaya unachukua.
that,
Kwa sasa atafanya.
lakini Punisher, kwani wewe Punisher unajua ni single, ako single au? Sio kana
Ako single, hayuko single.
sasa mbona kama labda utakuwa unamharibia labda kama na mahusiano mengine au?
Demu wake ni rafiki yangu jamani, tunaongea kwa WhatsApp watatu. Boss nitakutumia evidence. Demu wake ananipenda usiku na mchana. Alali mpaka nipigie nijulie hali koa hiyo.
Eh,
Hata nilipoenda Kenya nilibeba ma chocolates nikapeleka kwa mtoto huko kwa Punisher. Ni huyo msichana kanituma vitu vingine nikapelekea watu wa kwao. Mimi nilibebana na ma gifts. Mimi.
eh.
Kwa wife unakuwa ujipendekezo force issues mpaka upendwe.
Haya ni makubwa.
Yeah.
Makubwa.
Mambo ni kama haya. Afanyaje?
Si utakuja kurogwa msichana we kuingia, mambo ni mengi hapa. Mimi si unajua naye ni mtu.
Sasa aniroge kwa sababu ya bwana, ya boyfriend. Haina shida, akienda kwa mganga tutakutana katikati. Sio shida zangu.
Lakini hata wewe pia ni mchawi mchawi pia hata wewe.
Normal.
Yeah. So mtakutana.
Mimi si mchawi.
Ni mchawi. Mimi sio mchawi. Mimi siendagi kwa waganga, mimi naomba sana Mungu. Mimi sasa hivi mwenyewe nimekuwa pastor.
Wewe umekuwa pastor.
Yeah. Sasa nahubiri siku hizi. Mtu akiwa na shida, wakinipigia nikiwaombea shida zinaisha. Nitakuja kupeana evidence huko live siku moja.
Na wewe ulivyoambiwa wewe ni nyoka jana umeshindwa kwenda kumsupport rafiki yako.
Nilikuwa huko nikigift, uliza watu. Ai, si nilituma chenye nilikuwa naweza tuma.
Na mbona ulicharazwa na ukablokiwa kwa WhatsApp?
Mimi nimeblokiwa na nani?
Labda umeniblokiwa lakini si uliblokiwa.
Mimi sijablokiwa na mtu. Nani? Hebu nitajie jina, nani ameniblock?
Simu husika mwenye birthday.
Hapana, hizi ni block.
So aliongea maongezi tu.
Juu hatujakosana.
So aliongea
Mbona tukosana? Ni mimi nilikuwa kwa hiyo live nikimsupport pia. Si mpaka nikakwambia ukuje, ukaniambia uko busy, ukaona message late.
kwa sababu si ndo na ndio maana niliambia watu ingekuwa wewe ni fake friend usingenitafuta.
Unakumbuka? Mimi nilikupigia mpaka nikakutumia mpaka voice note, ni vile ulipokea message late. Ukaniambia uta pass by.
Lakini sasa ameanza kucharaza watu waliomgift na ambao hawajamgift wote.
Mimi asimcharaza maana niligift. Unajua hata kama mtu ametuma rosa amegift ama hujui hivyo.
Au lakini nishagundua tatizo ni hizo lion mbili ulipewa na Steve Nice. Na yeye unajua na machungu na Steve.
Wacha nikwambie lawyer wangu, mimi siwezi kudanganya. Mimi hata siku expect Steve anitumie kitu yote. Mimi nilifungua live yangu kwanza nilikuwa nalia nikisema namtamani huyu bwanangu amesafiri. Hapo hapo nikaona malari zikikuja. Mpaka nikamtext Steve kaambia jamani chenye umeanzisha. Ui, hii sura yangu nitaweka wapi? Nilivyomtext Steve akatuma nyingine nikasema Mungu Baba. Nikasema hapa ndachamba mpaka dunia isimame. So mimi hata watu wakisema mimi nimefanya, mimi sijafanya. For real.
Kwa hiyo
Joffrey alikuwa na match, nikaweka flyer, nikamsupport, nikamwambia watu waende. Mimi kwanza kwa napigia watu masimu, kujeni, kujeni. Juu ni rafiki yangu na hajanikosea. You know?
na kwani majirani walikuwa nakutusi comment section jana kutwa nzima?
Walinitusi si maanake aliona lion akasema mimi ni fake pesa mimi nimeuli. Boskari mimi naweza, wewe unaweza zuia mtu kuja kukugift. Surely.
Gift, no gift ana gift popote anapojisikia.
Ndio hivyo, alikuja kunigift yeye mwenyewe, sio alitokea wapi.
Has yeah.
Na usikudanganyi, mimi nilimpigia Steve mchana lakini simu yake kwa iendi through. Nikitaka kumwambia please njoo hata na Sudo support Joffrey. Mpaka Joffrey anajua nilimwambia nimempigia Steve but Steve hayuko online. Nikamtumia Joffrey screenshot, ona nimempigia lakini hayuko online. Yeah.
Na unahisi
Nilikuwa nimemwambia aje mpaka na Sudo.
okay, na unahisi kwa nini mambo ugomvi wa Joffrey na Steve Nice hautaki kuisha haraka sana? Unahisi tatizo liko wapi?
Mimi naona tu hiyo yote ni mapenzi. Kwa hakuna kitu kingine.
Ni mapenzi, lakini Steve Nice ako out, ameshasema kwamba ako out na hayo mapenzi kwa kauli yake, lakini
Itabidi mmoja wao aende arogo atulie, maana sasa mimi nishachoka. Utafanyaje?
kurogana tena
Maana sikudanganyi, wacha nikwambie sikudanganyi.
eh.
Steve will do anything kufanya Joffrey asikie vibaya saizi. Unajua Steve hajui kutoka na mtu kwa TikTok, yeye hatukanagi. But anaweza fanya kitu like watu wengine. Hiyo nayo najua. I know that.
So ina maana wewe kukugift ilikuwa ni njia ya kumuumiza nani, kumuumiza Kadama.
Mimi nashukuru wake, mbona ni gift pia na yeye siku ya March. Ai. Sasa yeye ameniingiza kwa shida, nitatukana usiku na mchana. Mimi hata sasa sina account TikTok nimetoa.
Umedeactivate.
Ama wewe uone hivyo, lakini mpaka nikamwambia Steve, lakini why today? Ai. Nitatukanwa, sitalala mimi. Na ukweli sikulala.
Hai.
Nilikuwa nikisikia mahali ndo akitaja Sandra nakimbia mbio kuchungulia.
Ndio maana
Nimepitia magumu jana.
unapitia magumu sana, pole sana.
Nimepitia magumu sana.
Anyway, mambo yako na Miss T na Punisher niweke pembeni, mnajuana kivyenu vyenu.
Sana.
So
Miss T akampata kwa live, Miss T nitamsalimia, nitamchekea because me by the way Miss T simchukii na mlove.
unamlove
Siku hizi kushamboro it's part of life.
eh?
Hatufai kuchukiana. Yeah.
Okay, sawa.
Unafaa kwanza tusaidiane.
Nataka kuingia kwenye chai ya anaitwa Jike la Simba. Unamjua?
Namjua mwenye anadate King Master.
Hey.
King Master alikuwa anamtongoza rafiki yangu, alikuwa Kenya juzi juzi.
Eh.
King Master akamtongoza, King Master akaja kwa handbag ya rafiki yangu akitaka kumwambia, anamwambia hebu niangalie maisha kutoka Germany. Sijui King Master ni mwizi pia, sielewi.
Lazima atakuwa mdokoaji. Sio hata miguu yake imekaa type C, ni type C.
Aliingia mpaka rafiki yangu akanipigia akaniambia, "Huyu chali vipi mbona ameingia kwa bagi haraka haraka?" Nikamwambia be aware of thieves.
Ayayayayayayaya.
Yeah.
Ilikuwaje hapo? Ehe.
Rafiki yangu alimit na yeye akamwambia hebu tukutane, sababu si unajua na TikTok.
Ndio.
Akamwambia sawa, wakaenda wakakula nyama na tutaweka evidence.
Ndio. Ndio.
Walivyoenda kukula nyama, rafiki yangu ameweka bagi yake, ana hizi bagi hizi kubwa kubwa, ameweka pembeni.
Ndio.
King Master ni nani? Ghafla bin Vu ameshaamka asaki kwa handbag ya watu. Anamwambia nataka kuja military kutoka Germany. Tena hiyo bagi wanavurutana hivi, anataka kuangalia bagi ya watu. Huyu msichana akanipigia akaniambia, jamani, huyu King Master kwani ni mwizi? Nikamwambia labda part time job ni mwizi. Unajua kuna part time job. So labda part time job ni mwizi. He?
Na ni huyu ambaye alilala naye, wait, ni huyu ambaye alilala naye au kuna mwingine zaidi yani?
King Master mambo yake ni magumu. Mambo yake. Ni mwingine, sio mwenye alilala naye, ni mwingine. Aitwa kama jamani, hata sasa hivi wametextiana, wanakutana in 4 days. Ai?
Lakini
Kama mtu ana date King Master nafikiri ako peke yake. Mko wengi.
wako wengi, wajipange.
Tena King Master anapenda wazee wazee wa majuu. Mimi haizi nitongoza.
Hapendi vipetiti, ni mashosho, maguka na mashosho au?
Anapenda watu wazee, mtu ambaye kutembea ni problem.
Sinasikia lala na Okari mpaka Okari akaona. Si ulisikia hizo habari?
Mimi nisikia sasa, unajua anapenda vitu kama hivyo, anapenda viumbe vya ajabu. Hapendi viumbe vya Yesu, viumbe vinakaa shida ndo hadi King Master lakini mimi sijui huyu mvulana shida ni nini.
Basi naenda kumkalia kikao, naenda kumkalia sasa hivi kikao tusikize. Unajua chai ikiletwa mtandaoni lazima tuongelee.
Lazima tuongee.
Ni public information.
Hapo sasa.
Kizungu hicho.
Ndio.
Jike la Simba sasa ndo tunafuatilia. So kwenye hii swala lako la wewe na Miss T tumeweka pembeni, umesema mtashare mpaka mwisho, na kama anataka kurejea kwenye mapenzi yayo utahakikisha umemrejesha, lakini uwe ndani.
Yeah, by force. Siachi nyuma.
Haya, umeshafika kwako au bado ungali kwa wenyewe?
Nimefika hata niko uchi. Nimetoa nguo.
Sasa ukiniambia uko uchi una maana gani? Hemu weka video tuone.
Lazima ujue niko uchi. Si wewe ni lawyer, lawyer lazima ajue everything. Nikibakwa sasa hii kuna evidence gani kuwa nimebakwa? Lazima nikwambie. Niko uchi. Nimetoa nguo zote.
Yo!
Niache.
Haki dunia na maneno. Mungu tu atusamehe. Kwa hiyo hapo upepo unaingia.
Tena vizuri, tena nimejimwaya mwaya, sio shida zangu. Alafu niko peke yangu kwa nyumba, natembea mpaka jikoni nikiwa uchi. Hakuna kitu kizuri kama matiti yakifanya oja oja oja. Jesus, I like it. Wow. Ai, maisha ni mazuri.
Emu nika client sina vitu kague kama mambo yamo yaliyomo yamo.
Yaani yamo yamo. Ngoja nikutumie kitu. Jamani msinipigie masimu, kwani namuoni sasa niko busy. Watu wako na wakazi wao kunipigia simu usiku na mchana.
Eh?
Waniache.
Haya. Unanitumia nini umesema?
Ngoja. Copy back. Ui.
Guys, tap tap the screen, tunakaribia kwenda sasa kwa jike la Simba. Ukipenda mwite Vivian V. Ndo nataka kuja hapo nifunguke na habari ambazo nimezipata huko kwa street.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.